Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the name of the Lord.
Tumshangilie Yesu Kristo.
Let us rejoice for Jesus.
Asante kwa uwepo wako mahali hapa,
Thank you for your presence in this place,
maana ni baraka kwetu.
for it is a blessing to us.
Tunatambua umuhimu wako
We recognize your importance
na tunakwenda kuitunza thamani yako mahali hapa.
and we value you in this place.
Sio kwa maana unaona hata majira ya hapa iko sawa kabisa,
That's why you see even the season is peaceful, the atmosphere,
maana tunatunza thamani yako.
because we value you here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ambia jirani yako leo ni siku ya Bwana.
Tell your neighbor, today is the day of the Lord.
Mwangalie tena, mwambie leo ni siku ya Bwana.
Look at your neighbor and say, today is the day of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu
I thank God
kwa kutupatia nafasi
for giving us this place
ya kwenda kufundisha kanisa
to teach the church
kuhusu ufalme wa Mungu.
concerning the kingdom of God.
Maana Biblia inatuambia kwamba ombeni ufalme wa Mungu.
For the Bible tells us to pray for the kingdom of God.
Na huyu ndiyo ufalme wa Mungu
And this is the kingdom of God
tunapojipata katika familia zenye kuwa na amani,
when we find ourselves in a family of peace.
na ndiyo utakatifu.
And that is holiness.
Maana inasema Biblia, hapana mtu atakayemwona Mungu asiyekuwa na amani na kila mtu.
For the Bible says, no one will see God without having peace with everyone.
Unapofanya amani kwa bidii na ndugu yako katika familia yako, unatimiza kusudi la Mungu.
When you make effort to create peace with your neighbor, in your families, you are fulfilling the purpose of God.
Na ndio kwa maana kanisa, Mungu ametupa neema ya kufundisha.
That's why the church, God has given us the grace to teach.
Ikiwa ni mmoja atasikia, ikiwa ni wawili, ikiwa ni wengi, sifa zitamrudi Mungu.
If it is one person who will hear, or two and many people who will listen, the glory will return to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama,
Therefore we shall stand
tutasoma andiko
and we'll read scripture,
letu kubwa ni Waebrania 12, 14, 15.
Hebrews 12:14 to 15.
Kwa sababu leo tunaingia katika pointi yetu ya pili,
Because today we are in our second point.
tutaongeza na kitabu cha Wakorinto wa kwanza
We'll include 1 Corinthians chapter 12, verse 12 to 27.
12, 12, 27. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kufatana hivyo kwa pamoja.
We'll read as follow.
Tunasoma Ibrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi 15, kisha tunaruka Korinto wa kwanza sura ya 12, 12 hadi 27. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunaanza na Waebrania 12, 14 hadi 15 kwa jina la Yesu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Ndio. Ndio.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tunaruka Korinto wa kwanza sura 12 mstari wa 12 hadi 27 kwa jina la Yesu Kristo.
12 hadi 27. Amen.
Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja sisi sote tulibatizwa kwa mwili moja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho moja.
Ndio.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Yes.
Kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vinavyodhaniwa kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vinavyodhaniwa kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi.
Hallelujah.
Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Amen.
Amen. Tutasikia katika lugha ya Kiingereza. Utasoma, utachukua tu hii Wakorinto wa kwanza 12, uanze mstari wa 12 mpaka 27, usome kirefu na wewe. Karibu Kiingereza.
1 Corinthians chapter 12, verse 12 to 27. Just as a body, though one, has many parts, but all its many parts form one body, so it is with Christ. For we are all baptized by one Spirit, so as to form one body, whether Jews or Gentiles, slave or free, and we were all given the one Spirit to drink. Even so, the body is not made up of one part, but of many. Now if the foot should say, "Because I am not hand, I do not belong to the body," it would not for that reason stop being part of the body. And if the ear should say, "Because I am not the eye, I do not belong to the body," it would not for the reason stop being part of the body. If the whole body were an eye, where would the sense of hearing be? If the whole body were an ear, where would the sense of smell be? But in fact, God has placed the parts in the body, every one of them, just as he wanted them to be. If they were all one part, where would the body be? As it is, there are many parts, but one body. The eye cannot say to the hand, "I do not need you," and the head cannot say to the feet, "I do not need you." On the contrary, those parts of the body that seem to be weaker or indispensable, and the parts that we think are less honorable, we treat with special honor, and the parts that are unpresentable are treated with special modesty, while our presentable parts need no special treatment. But God has put the body together, giving greater honor to the parts that lacked it, so that there should be no division in the body, and that its parts should be equal concern for each other. If one part suffers, every part suffers with it. If one part is honored, every part rejoices with it. Now you are the body of Christ, and each one of you is part of it. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasoma kirefu sana ili upate kuelewa neno la Mungu.
We have read that we can understand the word of God.
Tulianza mafundisho haya juma jana,
We began these teachings last week.
na teme yetu kubwa ni jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo katika familia zetu.
Our great message was how to overcome stress in the family.
Maana msongo wa mawazo
For stress
unaua wengi mapema.
kills many people early.
Tulisema ni roho ya mauti
We said it is a spirit of death
inayokatisha maisha ya watu wanakufa mapema
that leads to premature death
kwa sababu ya hasira.
because of anger.
Kwa sababu ya kutokuwa na lugha nzuri,
Because of not having good speech,
kwa sababu ya watu kujijengea vitu kwenye mioyo.
because of keeping things in your heart.
Kwa hiyo hiyo inaleta shida katika familia.
And that brings troubles to the family.
Jumajana pointi yetu ilikuwa jinsi ya kupambana na chochote kinachoharibu amani katika familia.
Our main point last week
Ndio ilikuwa pointi yetu.
was how to fight with everything that disturbs the peace of the family.
Na leo tutakwenda kuangalia pointi yetu ya pili ambao inasema thamani na umuhimu wa kila mwanafamilia.
And today we'll look at our second point that says the value and importance of every family member.
Na ndio kwa maana tunasoma kitabu hiki cha Wakorinto,
And that is why we read 1 Corinthians,
kwa sababu tunaona hapo kama vile mwili
because we see as the body
ni umoja lakini una viungo vingi.
is one but has many parts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na tunaona katika viungo hivyo vyote vya mwili,
And we see in the parts of the body,
kila kiungo ni cha muhimu na cha thamani
each part is valuable to another part.
kwa kiungo kingine. Na hakuna kiungo ambacho kinaweza kumwambia huyu kiungo kingine aseme wewe hauna wa thamani
And there is no part that can tell the other part that you are not valuable or that you are not important in my body.
ama wewe hauna wa muhimu katika mwili wangu. Ina maana viungo vyote viko vya thamani na vinasaidiana.
It means each part is important and helps each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna viungo vidhaifu na kuna viungo vyenye nguvu katika mwili, lakini vyote vinatumika kwa pamoja ili viitwe mwili.
There are weak parts of the body and other parts that are stronger, but they all work together to be called the body.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa tunakwenda kuyaona umuhimu na thamani ya kila umoja
Here we see the value and importance of every person
katika familia.
in the family.
Maana familia ni kama kiungo cha mwili.
For the family is like the body.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona katika kitabu cha Zaburi 139:14, Daudi anasema kwamba
We see in Psalms, Psalms tells us, David says,
nakushukuru Mungu kwa sababu uliniumba kwa namna ya ajabu.
I thank you, God, for you have made me wonderfully.
Tunakwenda kuyaona kwamba kila kiungo chote, kila mtu katika familia
We see that every person in the family
ana thamani yake ya kipekee na ni mtu wa muhimu sana, kwa sababu aliumbwa kwa namna ya ajabu na Mungu.
has their own individual value, and they are an important person, for they were created fearfully and wonderfully by God.
Ndiposa ukaenda kuona katika kitabu cha Mwanzo 1:26-27, utakwenda kuona pale Mungu alipoumba mwanadamu,
That is why you'll see in Genesis 1:26 to 27, you see as God created men, when he created him,
na wakati alipomuumba alisema nitamuumba kwa mwanadamu kwa mfano wangu, kwa sura yangu, anayefanana na mimi.
he said, I will create them in my image, in my image, one who looks like me.
Ina maana kila mtu ni wa thamani na kila mtu iko sawa mbele za Mungu.
It means every person is valuable, and every person is valuable before God.
Ndivyo familia inatakiwa
That is how the family must have peace.
kuwa na amani. Haleluya, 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 kanisa la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kila mtu aliumbwa kwa namna ya ajabu.
Everyone was fearfully and wonderfully made.
Wanafamilia wote wote ni mwili mmoja
Each family member is one body
katika kusaidiana kwa upendo.
in helping each other with love.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. God help us.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona katika hii kitabu cha Mwanzo,
We see in the book of Genesis,
Mungu anasema nitamuumba mwanadamu kwa mfano wangu, kwa sura yangu.
God said, I will create man in my image and likeness.
Hii inakwenda kutuonesha kabisa sisi sote ni wa thamani katika familia.
This shows us that we are all valuable in the family.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na mfano huyu wa kuwa mfano wa Mungu inatusaidia katika familia zetu kubeba sura ya Mungu
And this example, the example of God, it helps us in the family to carry the likeness of God,
yenye kujaa vitu viwili.
the image of God that is full of two things.
Haleluya.
Amen.
Utu na uaminifu.
Dignity and faithfulness.
Utu na uaminifu.
Dignity and faithfulness in the family.
katika familia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema utu
When I say dignity, it involves compassion,
ni huruma, ni rehema.
mercy.
Nikisema uaminifu ni upendo.
When I speak of faithfulness, it is grounded in love.
Maana huwezi kuwa mwaminifu kama upendi mtu mwingine.
For you can't be faithful without loving someone else.
Tunapokuwa na hivi vitu, utu katika familia zetu na uaminifu, hapo tunakwenda kubeba sura ya Mungu.
When we have these traits, dignity in our families and faithfulness, there we carry the image of God.
Tunakwenda kumfanana na Mungu jinsi Mungu anataka tuishi katika familia.
We look like God. How God wants us to live in our lives.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona thamani na umuhimu wa kila mwanafamilia.
We see the importance of every member in the family.
Familia inajengwa na baba, inajengwa na mama, inajengwa na watoto, aidha na wazazi na watoto.
The family is built by the father, composed by the mother, as well as children, parents and children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona kitu cha kwanza,
We see the first thing,
nafasi ya baba kwenye familia.
the position of the father in the family.
Tuangalie thamani ya baba na umuhimu wake, ama thamani ya mwanaume katika familia.
Let us see the value and importance of the father, or the value and importance of men in the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na umuhimu wake.
And their importance.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona
We see
thamani ya kwanza, mwanaume ni kichwa cha familia.
the value. A man is the head of the family.
Ni kichwa cha familia.
The head of the family.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mwanaume katika familia
The man in the house, in the family,
anabeba majukumu ya kifamilia,
carries the responsibilities of the family, helping the family
kusaidia familia na kuitegemeza katika mambo yote.
and helping it in every way.
Huyo mwanaume anakuwa mlinzi wa familia.
The father becomes the protector of the family.
Huyo mwanaume anakuwa ndiyo msaada wa familia
He becomes the helper of the family
kwa kuhakikisha familia inaenda vizuri.
to ensure that the family goes well.
Nikisema kichwa, kichwa kinabeba uongozi.
When I speak of the head, the head carries leadership.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa wale kwa zile familia
For those families
ambazo zinaishi na mama,
that live with the mother,
ambazo zinapoteza wazazi wa kiume, Mungu anawafanya wale wa mama kuwa yeye kuwa baba yao, kuwa mume wao.
that have lost their fathers, God has become their father, has become their husband,
Anawapatia nguvu ya kuongoza familia wale wa mama ambao waliopoteza waume zao.
and given them the strength for the mothers who don't have a husband.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunakwenda kuona katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:7, Biblia inasema hii ni agizo la wanaume.
We see in 1 Peter 3 verse 7, the Bible says, this is an instruction to the men, saying, husbands,
Aseme, enyi wanaume, kaeni na wake wenu kwa akili.
live with your wives in understanding.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Tunaenda kwenda kwenye jukumu.
We see the responsibility.
Anasema kaeni sasa na wake wenu kwa akili na kumpa mwanamke heshima, maana yeye ni chombo kilicho dhaifu.
It says, live with your wives in understanding and honoring your wives, for she is a faithful being.
Kwa sababu maombi yako wewe mwanaume isipate kuzuiliwa, isipate kuzuiliwa.
For your prayers as a man, that they're not blocked.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maana nao hao wanawake ni warisi wa neema ya Mungu.
For the woman, the inheritors of the grace of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mtu ni wa thamani mbele za Mungu.
I told you everyone is valuable before God.
Ina maana mwanaume anapoitwa mwanaume, nyuma yake kuna mwanamke.
It means that the men, the father, behind them is a woman.
Na mwanamke anapoitwa hivyo, nyuma yake kuna mwanamke, mwanaume nyuma yake.
And as a wife, behind them is a husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona hapa
We see here
Mwanaume anapewa ile nafasi
The father is given the role
ya kuwa kichwa cha familia,
to be the head of the house,
anayeweza kumtunza mkeo na kutunza watoto
who can cherish their wife and take care of their children
na kuwaheshimu mke wake.
and respect their wives.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana mwanaume unapomheshimu pia mke wako, unatimiza jukumu la Mungu.
It means that the men, when you honor your wife, you're fulfilling the instruction of God.
Unatimiza jukumu la Mungu.
You're fulfilling the responsibility from God.
Unatimiza jukumu lako kama mwanaume katika familia.
You're fulfilling your role as a husband in the family.
Bwana Yesu atusaidie wapendwa.
May the Lord help us, beloved.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Mwanaume anapaswa kuwa kiongozi wa familia.
The father must be the leader of the family.
Mwanaume ni mfadhili wa familia.
They are the one that encourages the family.
Mwanaume ni mpambanaji katika familia.
They're the one that fights for the family.
Mwanaume ni kifuniko cha familia.
They're the one that covers the family.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Wakati wanaona mwanaume kwenye familia, tunaangalia majukumu ya yule mwanaume.
When they see a man in the family, we see the roles of the man.
Hakuna kitu chochote kinaweza kutishia hiyo familia akiwa mwanaume anayesimama katika ile familia, anayejielewa jukumu lake katika hiyo familia.
There is nothing that can shake the family. If there is a man that stands, that understands the responsibility in the family, may we clap for the men, for they are very important in the family.
Mwanaume makofi, maana ni watu wa muhimu sana katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume ni mtu wa muhimu sana kwenye familia.
A man is very important in the family.
Ninaomba mama aliyeolewa mahali hapa upate kumheshimu mume wako kama kichwa chako, upate kumheshimu kama mwokozi wako, upate kumheshimu kama baba yako, upate kumheshimu mwanaume, maana mamlaka ya mwanaume si mwanamke alimpa, lakini alipewa na Mungu peke yake.
A woman who was married in this place, you must honor your husband as your head. Honor them as the head. Honor them as the father. Honor your husband. For they were given authority. Stand as a woman. They were given by God.
Alipewa kukutawala wewe mwanamke ambaye unaelewa.
They were given to you by God.
Mpigie Yesu makofi kama unanielewa.
Clap for Jesus if you understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatutaenda na mkumbo wa dunia, tunaenda jinsi Biblia inasema.
We won't go with the ways of the world, but we go with what the Word of God says.
Katika ndoa hakuna 50-50.
In marriage, there is no 50-50.
Katika ndoa kuko obedience.
In marriage, there is obedience.
Katika ndoa kuko unyenyekevu.
In marriage, there is humility.
Unaponyenyekea kwa mume wako, mume wako atakupenda, mume wako atakulinda, mume wako atakuchunga, kwa sababu yeye ndiye kichwa chako.
When you are humble to your husband, your husband will love you. Your husband will guard you. Your husband will cherish you. For he is the head. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi zinaingia stress
Many marriages enter into stress and people separate.
na watu wanakwenda kuachana. Kumbuka baba na mama wakiwa wana na amani, wanayoumia ni watoto.
Remember, when husband and wife don't have peace, the ones that are hurt the most are the children.
Watoto ndio wanaumia.
The children are hurt the most.
Wakati watoto wanaishi nyumbani bila baba yao na baba yao wanaishi, ni kitu kinaleta huzuni na kinaharibisha familia yote vipande vipande, na watu wanafika kufa mapema kwa sababu ya kutokujua katika familia.
When the children live in a home without their parents, it is such a saddening thing, and it can destroy the family in pieces and it lead to premature death because of not knowing the responsibility of the father in the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tambua umuhimu wa mwanaume kwenye familia, upate kumheshimu, upate kunyenyekea.
Recognize this, the importance of the man in the family, and honor him and humble yourself.
Kuna wakati moja nilikuwa naongea na baba moja ni Marekani ambaye anazeeka na mke wake miaka 10.
There are times I was speaking to a certain person who spent many years with their wives, and I tried to ask the woman to understand how I can continue with my husband.
Nikajaribu kumuuliza yule mama ili nipate maarifa na mimi ya kuendelea kung'ang'ana na mume wangu. Nikamuuliza yule mama, nikamwambia ulifanya jitihada gani ili ufikie miaka 50 na mume wako?
And I asked that woman, what did you do to arrive 50 years with your husband?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mama akaniambia hakuna kitu cha ziada nilifanya isipokuwa upole na unyenyekevu kwa mume wangu.
And that woman said to me, there is nothing special I did other than humility and meekness to my husband.
Nilishuka mbele ya mume wangu kila wakati ni kwenda kunyenyekea mbele zake.
I was humble to my husband. I humbled myself with him.
Biblia inasema kwamba haleluya, mama yetu Sara mke wa Ibrahimu alimheshimu mume wake, akamwita kuwa Bwana.
The Bible says that our mother Sarah, the wife of Abram, honored her husband and called him Lord, not because he birthed her, but she honored him because of the authority he was given by God to be the head of the family.
Haina kama njoo alimuzala, lakini alimheshimu kwa sababu ya mamlaka alipewa na Mungu kuwa kichwa cha familia. Mwanaume ni kichwa cha familia.
The husband is the head of the family.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Praise Be the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtaka mwanaume wote ambaye iko mahali hapa, ambaye hajaoa, jua kwamba ulipozaliwa mwanaume, pambana na majukumu yako.
Praise the name of the Lord. And every man who is in this place, who is not yet married, know that when you were born as a man, hold on to your responsibilities.
Unapochukua mwanamke, pambana kwa kulea hiyo familia.
When you take of a woman, take care of the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kuna wamama wengine wanaangalia mwanaume anajisahau.
Because there are other women that see the men and they forget themselves.
Stress zinakuja pale ambapo mwanaume anajisahau katika ndoa, hajielewe na nafasi yake, hajielewe na kazi zake, hataki kutumika.
Stress comes when the men forget themselves in marriage and they don't understand their position or understand their function.
Stress hapo zinakuja kwa mama, na mama anakwenda kumwangalia kama ni mtu wa kawaida, kwa sababu mwanaume anaacha jukumu lake.
They don't want to work, and stress comes upon the women, and they look at them with the regular man because the man has forsaken their roles.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Na kisha unabakia kupiga mdomo eti huyo mwanamke aniheshimu.
And afterwards you continue to say that this woman doesn't honor me.
Mwanamke atakuheshimu kwa nini wakati wewe peke hujui jukumu lako?
A woman will honor you. How when you don't understand your role?
Unakula ambao mwanamke alilemea bila kujua kama kilitoka wapi.
You eat food that she harvested without knowing where it came from.
Atakuheshimuje wakati unashindwa kujua majukumu yako?
How will she honor you if you fail to recognize your role?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuepukane na msongo wa mawazo katika familia.
Let's avoid stress in the family.
Chukua jukumu lako mwanaume.
Carry your responsibility as the man and fight as the man.
Pambana kama mwanaume. Fanya kazi kama mwanaume.
Work as the man.
Tunza familia kama mwanaume.
Protect the family as the man.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa ulegevu.
Not with weakness, but stand up as a man.
Simama kama mwanaume. Nilikwambia katika siku ile kwamba wakati Yesu alifundisha mitume, alisema ombeni Baba yetu aliye mbinguni.
I said today, when Jesus taught the disciples, he said, pray, Father who art in heaven.
Alijua kama kuna baba wa duniani ambao ni wewe mwanaume unayechukua majukumu ya kifamilia.
For he knew that there was a worldly father who is the man that take the roles of the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema tunza mke wako, maana na yeye ni mrithi wa neema.
The Bible says, cherish your wife, for she is an inheritor of grace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi na mke wako kwa akili,
Live with your wife in understanding, not with fighting and quarrels.
sio mangumi. Akili. Akili inaisemwa ni hekima.
Understanding. Understanding is wisdom.
Maana hao wanawake ni vyombo dhaifu.
For wives are feeble beings, it says.
Na kwa taarifa yako nataka nikwambie leo mwanaume, mwanamke sio chombo dhaifu.
And today I tell you as a man, a woman is not a weak vessel.
Mwanamke ni chombo cha thamani.
They are valuable.
Biblia inamuita chombo dhaifu hapa kwa sababu ya uthamani wake.
The Bible calls them a weaker vessel because of their valuability.
Analinganishwa na kirahuri,
They're compared to something valuable.
analinganishwa na kioo.
They're compared to a mirror.
Kioo ukidondosha chini, kioo inapasuka kwa haraka.
When you throw a mirror down, it breaks quickly.
Ndivyo mwanamke analinganishwa.
That is how a woman is.
Ni kitu cha thamani, ni kitu cha valeri.
They are a valuable person, invaluable person.
Kinaomba ukibebe kabisa polepole kwa akili zako timamu.
You must take care of it with your understanding and tenderness.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili maombi yako isizuiliwe.
Amen.
Unakwenda kuangalia kwamba mwanamke ana uwezo wa kuzuia maombi ya familia.
You'll see that a woman has the ability to block the prayers.
Mwanamke ana uwezo wa kuzuia baraka za mume wake.
They can hinder the blessings of their husband.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
God help us.
Biblia iko wazi nasema kwamba kwa sababu ni chombo dhaifu.
The Bible is clear in saying, for they are a weaker vessel.
Ila nakwambia mwanamke sio chombo dhaifu, lakini ni chombo cha thamani.
But I tell you, a woman is not a weaker vessel, but they are a valuable vessel.
Inaomba mwanaume yeyote haiko kwenye ndoa na anayenifuatilia, maana ninaongea na dunia yote, niko live.
Every man who is in marriage and is following me because I am live right now,
Chukua jukumu lako.
hold on to your responsibility.
Heshimu mke wako, mpende mke wako, mulee kwa akili na hekima, sio kwa mangumi na dharau.
Honor your wife. Love your wife. Take care of them with wisdom and understanding, not with fights and abuse.
Hautafanyikiwa chochote kama umemdharau mke wako.
You will not prosper if you despise your wife.
Biblia inasema kwamba asema watakuwa wawili au watakuwa wawili, wataonekana wawili kwa macho, lakini watakuwa ni mwili moja.
The Bible says that there will be two. They will be seen as two with the eye, but they will become one.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanaume, I'm talking to mwanaume.
Amen. Therefore, the men, I'm talking to the men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno la Mungu linasema.
It is the word of God that says, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima chukua jukumu lako.
You must hold on to your responsibility.
Ondosha mastresi kwenye familia.
Remove stress in the family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume, acha nikwambie tatizo ya mwanamke.
The men, let me tell you, a woman,
Mwanamke anapendaka kubembelezwa.
they love to be pampered.
Amen.
Amen.
Mwanamke anapendaka kumheshimu,
A woman, they love to be respected.
anapendaka kumtunza na kumprotege.
They love to be cherished and to be protected because you are the shadow of the woman.
Maana wewe ni mwamvuli wa mwanamke, ndio kwa maana uko kichwa.
That is why you are the head.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kufanyikiwa katika maisha yako yote,
If you want to prosper in your life, respect your wife.
heshimu mke wako. Ukitaka kupata mali mengi, mtie mke wako kuwa wako, mtie kuwa kesie wako, utaona jinsi utabarikiwa pesa.
If you want to be wealthy, put your wife as valuable. Put them as valuable, and you'll see how you'll be Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Blessed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo ndio kazi ya mwanaume.
Amen. That is the work of the man.
Jua jukumu lako.
Amen.
Simamia majukumu.
Stand on your responsibility.
Mwanaume hali yake nachoka kwa watoto kwenye mke.
A man doesn't say, I'm tired with their wives and children, because the day that you'll be tired.
Maana siku utachoka kuemea mnyumba, siku mama hataemea siku moja,
Amen.
utachiona cha moto.
Amen.
Atakuwa anafanya akapita bana kulaka chakula na baba eme yake.
So, amen.
Na aliemea siku moja tu.
Amen.
Mimi nakwambia kweli.
I tell you the truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Siku mwanamke ataemea mnyumba, anasahau siku yote ambayo baba aliemea.
The day that she would do groceries in the house, she'll forget everything that every day that the father would do groceries.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo mwanaume, usinyang'anywe nafasi yako kizembe.
Therefore, men, don't lose your position, because the woman,
Maana hawa wamama hawa wanataka kukunyang'anya nafasi kizembe.
they might want to take your position.
Hawa wamama hawa wanaomba kunyenyekea nao, wasikunyang'anye nafasi yako kizembe.
They must be humble as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Kwa nafasi ya kiroho kwenye familia, mwanaume unaomba kuomba.
In the spiritual realm, in the family,
Biblia inasema kwamba ili maombi yako yasizuiliwe.
as a man, you must pray. The Bible says, so your prayers will not be hindered.
Mwanaume simama katika familia, fanya ibada na watoto.
As a man, create worship with your children.
Sio mwanaume anashinda nyumbani kwenye TV, anashinda nyumbani watoto na mama, unakuja kanisani, unatengeneza mfumo wa familia gani?
Not the man who just stays all day on TV.
Simama katika majukumu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaenda na pointi ya mama.
We continue with the point of the mother, and we'll end on this point.
Kama tutaishia hapa, tutaishia tu kwa hii. Na tunaweza kumaliza hata next week, hata ipo ina.
And we can conclude next week.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia nafasi ya mama.
We see the place of the mother.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Nafasi ya mama katika familia.
The place of the woman in the family.
Neno la Mungu linasema kwamba aseme wewe mama na baba nyote ni mwili mmoja, lakini mnazidiana majukumu.
The Bible says, you're all one flesh, but there are different responsibilities.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuona mama ni mjenzi na ni mfariji wa familia.
We see a woman is a builder and a comforter of the family.
Mama ni mjenzi
A woman is a builder
na mfariji wa familia.
and a comforter of the family.
Lakini tuliona baba ndiyo kichwa kinaongoza familia, lakini mjenzi ni mama.
But we see the man is the head that leads the family. But the builder is the mother.
Kivipi?
How?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona katika kitabu cha Mithali 14:1-3
In the book of Proverbs 14:1-3,
inasema mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake mwenyewe, lakini yule mpumbavu anaibomoa kwa maneno yake mwenyewe, aidha kwa mikono yake mwenyewe.
it says, a wise woman builds her home, but a foolish one tears it down with her own hands. Amen.
Utakwenda kujiongeza, utamalizia pengine.
You can continue to read this on your own.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anaitwa ni mjenzi wa familia, maana yeye mama ni msaidizi, ni mfariji wa baba, ni mfariji na ni msaidizi na mfariji wa mume wake.
A mother is called a builder of the family because a woman is a comforter and supports her husband. Comforts and supports her husband.
Pia mama ni mlezi wa watoto.
And she is a nurturer to the children.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mama ni mlezi wa familia. Je,
How is she the nurturer of the family?
mama Tumia nafasi yake kuwa mnyenyekevu na kufundisha maadili mema katika watoto ili wapate kumheshimu baba yao,
She takes her role to be humble and to teach good morals in the family, that they can honor their father,
ili wapate kuheshimiana wao kwa wao.
that they can honor each other.
Ni mama anachukua ile jukumu kama mjenzi wa familia, ili familia iwe na amani, ili familia iwe na amani yenye kumpendeza Mungu.
It's the mother that takes this role as the builder of the family, that the family can have peace, that the family can have peace and honor God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ili kuondokana na stress katika familia, mama chukua jukumu lako.
To overcome stress in the family, hold on to your role as a woman, as the support for your husband, as the comforter to your husband, as the builder and nurturer to your children, teaching them good values, showing them love, that they can love their father and love each other.
Wewe kama msaada wa baba, wewe kama mfariji wake, wewe kama mlezi wa watoto wako, kuwafunza mambo mema, kuwaonesha upendo, wapate kumpenda baba yao na wapate kupendana wao kwa wao. Usichukue stress zako za ndani ya chumba yako unapeleka kwenye sebuleni kuambia watoto, unakwenda kuvunja ile familia.
Don't take the stress within your marriage and start to take it to your children. You will destroy the family.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Wakati unakosana na baba kwenye shambre yako, unataka uanze kuhadithia watoto.
When you have an argument with the father in your room, you want to tell the children.
Usiwafanye watoto wamchukie baba yao.
Don't make the children hate their father.
Kazi yako wewe ni msaidizi wa familia.
You are the support of the family.
Wewe ni msaidizi wa familia.
You are the helper of the family.
Wewe msaidizi wa familia.
You are the support of the family.
Wewe ni mlezi wa maadili mema, sio kuvunja familia kwa kutokujua nafasi yako.
You are the nurturer of good values, not to destroy the family by not knowing your position.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wamama oye!
Amen.
Wamama oye!
Amen.
Wamama oye!
Amen.
Wajenzi wazuri.
Where are the good builders?
Wamama oye!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tuangalie nafasi ya mama katika kiroho ili upate kujielewa mama, ujue umuhimu wako katika familia.
Let's see the woman in the spirit, that you can understand your role and understand your role in the family.
Haukuenda kwa hiyo familia kwa bahati nasibu, ulienda katika ile familia ili uwe mjenzi mzuri, uwe msaidizi wa baba, umsaidie baba, umtie moyo.
You weren't put in that family by chance, but you were put in the family to be a good builder, to be a helper and support to your husband, to help them and comfort them.
Sio baba anatoka kazini na mastresi ya kazi, angali anafika tu anahitaji mke wake amfariji, lakini unaanza kumtombokea baba, unaanza kumfokea baba.
Now when they come from work with stress, they just arrive. They need their wife to comfort them. But you start to yell at them. You start to yell at them.
Hiyo sio jambo nzuri.
That is not a good thing.
Ninaikemea kama mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, ili tujenge familia zenye kupendeza Mungu.
I rebuke that as a servant of God. In Jesus' name. Let's build the family that pleases God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nikwambie mama aliye mahali hapa, mwanamke anakuwa na roho kubwa.
Let me tell you, a woman who's in this place. A woman has a big heart.
Ndio maana aliitwa mwanamke.
That is why they're called a woman.
Kuna nafasi ambayo mwanaume hawezi kupita, lakini wewe ulipita.
There is a place that a man can pass, but you are able to pass.
Na nafasi kubwa ni ya leba.
And that woman is labor.
Mwanaume hawezi kupita yeyote.
That place is labor. A man cannot pass there.
Ile ilimaanisha kwamba wewe mama uko mtu wa nguvu, uko na moyo wa upendo, uko na moyo ambayo ni sitiri mambo yote.
It means that a woman, you are a powerful woman. You have a heart of love. You have a heart that supports all things.
Hata yule mwanaume wako ni mtoto yako, mkonsidere kama mtoto yako, umupende na kumheshimu vizuri.
Even your husband is compared to your child. Consider them as a child. Love them and honor them well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Naamini utanielewa tu.
I believe you understand
Utaelewa Roho Mtakatifu anataka kusema nini.
what the Holy Spirit wants to say.
Tuachane na misongo ya mawazo kwenye familia.
Leave stress in the family.
Tunapotoka Afrika tunakuja hapa.
When we came from Africa to here,
Tunakuja hapa kujenga familia nzuri.
we came to build a good family.
Mungu ametubariki kuwa na mali hapa.
God has blessed us with wealth here.
Mungu ametubariki tunauza manyumba hapa.
He has blessed us with buying houses here.
Mungu ametubariki tunakuwa na watoto wanasoma.
Has blessed us with having children who go to school.
Baraka kubwa sana ambayo Mungu ametuleta hapa.
That is a huge blessing that God has brought us here.
Lakini ajabu sasa wanandoa wajielewi.
But the wonder is that the people in marriages fail to understand themselves.
Kula baraka kwa furaha, wanakuwa sasa misongo ya mawazo, wanakuwa kwanza kupigana kwenye familia.
Instead of having blessings, they have become stressed. They have started fighting in the family.
Na ile Mungu hataki.
And God is not pleased with that.
Mungu hataki.
God does not want that.
Mungu anasema niliwaumba kwa mfano wangu, niliwaumba kwa sura yangu, ninyi ni mwili moja, ishini kwa upendo.
God says, I created you in my image. I made you in my likeness. You are one. Live in love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpige Yesu makofi tena.
Clap for Jesus again.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia nafasi ya mwanamke.
We see the role of the woman.
Biblia inasema katika Mwanzo 2:18, mama, angalia nafasi yako, usipate kujidharau.
The Bible says in Genesis 2:18, know your role as a woman. Don't despise yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 2:18.
Genesis 2:18.
Mungu anasema
God says,
akamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye.
He made a helper suitable for him.
Tunaangalia katika Yohana 14:16, 18.
We see in John 14:16 to 18, the Bible says,
Biblia inasema kwamba nami nitamtuma Roho Mtakatifu msaidizi kwenu, apate kuwasaidia, apate kuwawezesha.
and I will send the Holy Spirit, the helper, to you, to help you and guide you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia nafasi ya mwanamke ni nafasi kama Roho Mtakatifu katika familia.
You see, the role of the woman is the role that mirrors the role of the Holy Spirit in the family.
Maana mwanamke kazi yake ni unyenyekevu, kazi yake ni msaada katika ile familia.
For the woman, the job is to be humble, is to be a support and help to the family.
Mwanamke aendake kuchonganisha, mwanamke aendake kuvuruga familia.
They do not bring strife. A woman does not destroy the family.
Mwanamke kazi yake ni kama Roho Mtakatifu, inakuja kusaidia huyo baba katika majukumu yake, inakuja kusaidia baba katika kumtegemeza ili familia iende kuwa sawa sawa.
There is the Holy Spirit that comes to help the father in their role, that help the father in helping them stand, that the family can be well.
Nisikie mwanamke anayejielewa mahali hapa, anayejua nafasi yake, akipiga makofi na vigelegele, maana neno la Mungu linakuja kwa kukusaidia ili uondokane na mastress.
Let me hear a woman who knows themselves in this place, who knows their role. Clap for Jesus. For the word of God comes to help you, to remove stress.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichukue ubabe kwenye familia kusema kwamba tuko 50-50.
Don't take this in the family to say that we are 50-50.
Shindwa kwa jina la Yesu Kristo.
I rebuke it in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua nafasi yako kama mama wa familia.
Know your role as the woman of the family.
Ishi katika unyenyekevu.
Live in humility.
Unapoishi katika unyenyekevu, mume wako atakupenda, mume wako atakulinda.
When you live in humility, your husband will love you. Your husband will protect you.
Hawa wanaume hawa hawakuwake na shida, hawakuwake na shida, I'm telling you.
The men, they don't have troubles. They don't have troubles, I tell you.
Hata mwanaume ni mkali wa kiasi gani, akipata mwanamke mwenye kujua nafasi yake, yule mwanaume makali yake itaisha.
Even if a man is very strict, when they receive a woman who knows their role, they will lessen their strife.
Maana wewe ni maji,
Because you are
wewe ni maji mwanamke.
water, like water.
Amena, amena.
Amen.
Na maji natumia kwa matumizi yote.
And water is utilized in many ways.
Mwanaume akiwa na kiu anakunywa maji, wewe unamtuliza.
When a man is thirsty, they drink water and calm down.
Akiwa na mastress ya kazi anatulizwa na mwanamke mke wake.
Because of work, they are calmed down by their wife.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mama,
A woman,
chukua nafasi yako
know your role
katika familia.
in the family.
Simama kwa kusaidia baba.
Stand and be a helper to your husband.
Simama kwa kusaidia watoto ili wampende baba yao,
Stand in helping your children, that they can love their father, that they can honor their father.
ili wamheshimu baba yao. Watajifunza kwako wewe mama.
They will learn from you as their mother.
Wakati unapotengeneza familia yenye msongo wa mawazo, sio yule baba tu ndio unakomoa, unajikomoa peke yako, unaua kizazi.
When you fix stress in the family, it is not just the father that you're hurting, but you're also hurting yourself and the children.
Na Mungu alikuleta katika ile familia ili uwe mfariji katika ile familia, ili uwe msaada katika ile familia.
And God brought you to the family to be a comforter, to be a helper.
Penda mume wako, mheshimu, nyenyekea mbele ya mume wako, na Mungu atakwenda kukusaidia.
Love your husband and honor them. Humble yourself before your husband, and God will help you.
Usiende kujilinganisha.
Do not compare yourself.
Mwanamke anakuwa submitted kwa mume wake.
A woman submits to their husband.
Yule mama ambaye niliongeaka naye aliniambia mimi sina chochote nafanya na kuwaka tu submitted.
The woman I spoke to, she said, there is nothing special I did.
Pastor Riziki, I am very humble to my husband.
I just submit myself. She said, amen.
Ndio aliniambiaka.
That is what she said to me.
Nikasema how 50 years?
I said, how?
Kwa sababu I am humble to my husband.
She said, because I am humble to my husband.
Nanyenyekea kwa mume wangu.
I submit to my husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mama, chukua nafasi yako.
I want to tell you as a woman to know your role.
Wewe ni Roho Mtakatifu katika familia.
You mirror the Holy Spirit in the family.
Una nafasi kubwa sana kwenye ile familia.
You have a huge role in the family.
Una nafasi ya yani kubwa sana katika familia.
You have a big role in the family.
Una nafasi ya kulinda familia.
A role to protect the family.
Una nafasi ya kujenga ile familia iwe familia yenye amani na baraka.
A role to build the family. To be a family of peace and blessings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Chukua nafasi yako kama mama.
Take your role as a mother.
Tuliumbwa na Mungu sote, lakini tunatumika katika fasi za kuachana katika familia.
We were created by God, but we each have different ways in the family.
Heshimu ule baba.
Honor your husband.
Haleluya.
Amen.
Nyenyekea mbele zake.
Humble yourself before him.
Nyenyekea, nakwambia nyenyekea.
I tell you, have humility in marriage.
Katika ndoa kukuwake hiyo. Ninaweza nikakupatia vitu vyote, lakini ndoa wende unyenyekee, ndio zawadi ninakupa.
I can tell you other things, but humility and not marriage.
Na hakuna ndoa inakuliwaka bugali. Maana ni safari ya maisha, ni fumbo nilisema juma jana.
And as I said, it is a mystery.
Kile unachofikiria kwa wakati wa kuolewa si ndio kile kitakuwa.
What you think before marriage It's not how it will be.
Kitakuwa tofauti.
It will be different.
Lazima uangalie future ya watoto wako.
You must see the children's future.
Msamee ule baba yao kwa sababu ya kulinda watoto wako.
Forgive your husband to protect your children.
Msamee ule mume wako kwa sababu ya kulinda watoto wako.
Forgive your husband to protect your children.
Msamee ule mke wako kwa sababu ya kulinda heshima ya watoto wako.
Forgive your wife to protect the honor of your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Pigie Yesu makofi mama mjengaji mahali hapa.
Clap for Jesus.
Vifaa vya mama katika nafasi yake ya upekee.
Amen.
Kifaa chake cha kwanza ni hekima, na cha pili ni busara, na cha tatu ni heshima, upole, utulivu, unyenyekevu na kuwa muombaji.
The first tool of a mother is wisdom and patience. And thirdly is respect, gentleness, calmness, humility, and being prayerful.
Mama anaomba kuwa muombaji, na baba pia anaomba kuwa muombaji.
A woman must be prayerful, and a husband must be prayerful.
Lakini nitaongea sana juu ya wamama kwa sababu mimi ni mama.
But I will emphasize on the mother, for I am a mother.
Mungu ameniita kuwa kiongozi wa kiroho, lakini mimi ni mama.
God has called me as a spiritual leader, but at home I'm someone's wife.
Nyumbani mimi ni mke wa mtu, na hapa niko mchungaji wako.
And here I am your pastor.
Kwa hiyo kama ninafika hapa mimi ni mchungaji wako, lakini ninapofika nyumbani mimi nanyenyekea kwa mume wangu.
Therefore, if I stand here, I'm a pastor. But at home, I humble myself to my husband.
Kuna siku hata magoti mimi napiga, nakwambia kuna siku hata magoti mimi napiga kwa mume wangu.
There are other times I go on my knees. There are times when I go on my knees to my husband.
Hata kama yeye akikosea nikiona nauzika, nitapiga magoti kwa ajili ya kulinda familia.
Even when I see him get angry, I will humble myself to guard my family.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jenga familia yako.
Therefore, build your family.
Niko na watoto 7, na katika wale watoto wa 7 kuna wawili wamekwisha kuolewa.
I have 7 children. And among those 7, 2 have already gotten married.
Na katika wale watoto 7 mimi na baba yao tunaanza kueneza miaka 30 katika ndoa, tukiwa na amani, tukiwa na salama.
And in those 7 children, me and my husband are nearing 30 years with peace and joy.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kukufundisha katika ndoa na kuelewa kwamba huyu iko nasema kitu gani.
Therefore, I have every reason to teach marriage, to understand what is this woman saying.
Mama, kamata jukumu lako la kunyenyekea kwa mume wako.
As a woman, carry your role in the family of being humble.
Mume, kamata nafasi ya jukumu kama kichwa cha familia.
And as the husband, carry your role as the head of the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo wa mama, hamtaki kuomba.
The problem, many women, you don't want to pray.
Hamtaki kuomba.
You don't want to pray.
Mnataka fashion tu.
You want fashion, fashion.
Mwanaume atishiki juu ya mashepu.
Amen.
Mwanaume atishika kina hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanaume hatishiki juu ya urembo wako.
A man is not just shaken by your beauty.
Mwanamke hatishiki juu ya kazi yako.
They're not shaken because of your work, or attracted because of your money,
Mwanaume hatishiki juu ya pesa zako. Mwanaume hatishiki juu ya vitu vyako, macheo, ma PhD yako.
or attracted because of your positions, and PhDs.
Mwanaume hatishiki. Mwanaume anasimama kama mwanaume na anatishika kama na unyenyekevu wako tu.
But they stand as a man and are attracted with your humility.
Anataka sifa zake. Bwana Yesu asifiwe.
And that's they want their honor and respect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. Usiende kumtishia mwanaume juu unatumika kazi.
Amen.
Usiende kufanya kitu kama hicho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyenyekea kwa upendo.
Humble yourself with love.
Haleluya. Usifanye hivyo, usisubutu.
Do not try this.
Heshimu mume wako
Honor your husband in all things.
katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini uheshimu Mungu zaidi.
Amen. But honor God more.
Maana ukimheshimu Mungu, utamheshimu na mume wako, utamheshimu na mke wako.
For if you honor God, you will honor your husband. You will honor your wife.
Kia muhimu ni kumpenda Mungu kwanza.
The importance is to love God first.
Maana ukimpenda Mungu ndio kichwa chetu.
For if you love God as our head, Jesus is the head of the church.
Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Na wakati anapokuwa Yesu Kristo juu yako wewe, akikumiliki Yesu Kristo, najua hata ndoa yako itamilikiwa vizuri na amani.
And if Jesus is your head, if he rules you, even your marriage will be ruled with peace.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpige Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaishia katika pointi hii.
We'll conclude in this point.
Thamani
The value of every family member.
ya kila mwanafamilia. Hatujamaliza.
We have not yet concluded, but next week,
Juma jana tutajikita, juma kesho tutajikita thamani katika watoto nao na wazazi.
We'll speak about the value of children and parents and in-laws,
Bwana Yesu atusaidie ili kila mtu aelewe sawasawa nafasi yake.
that everyone can know fully their roles.
Tunakatala misongo ya mawazo kwenye familia.
We refuse stress in the family.
Watu wengi wanakufa na blood pressure.
Many people die of blood pressure.
Mwanaume anafia kwenye gari. Wanaume ni wapesi sana kufa haraka.
And men die quickly.
Nimekwisha kushuhudia wanaume wengi wanakufa kwenye gari tu hivi hivi, wanakufa tu na stress.
I've seen many men die even in their cars because of stress.
Mimi kwa macho yangu nimekwisha kushuhudia wapendwa.
I've witnessed this with my eyes.
Mwanaume ni kitu ambacho apendaki kuongea ongea sana, hasira yake inaishia ndani, anataka apate mama wa kumfariji.
A man is someone who does not like to say many things, but their anger stays within. They want to receive a woman who comforts them.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mimi nimekwisha kushuhudia wababa wengi wanakufa katika magari juu ya stress, kwa sababu nyumbani kwao wanakosa amani.
I've witnessed many men who die in their cars because of stress, because in their houses they lack peace.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu tuepukane na stress, tutafute amani na watu wote, tutafute amani na watu wote, tutafute amani kwenye familia, ili shina la uchungu lisije likatafuna familia na watu wengi wakuja kuuawa kuacha watoto wadogo wadogo.
Amen. Let us avoid stress and make every effort to find peace with everyone. Find peace with everyone. Find peace in the family. That the roots of bitterness does not consume the family, and many people forsake their children.
Tunakataa hiyo roho ya mauti katika jina la Yesu kwenye familia yetu, katika jina la Yesu kwenye familia yetu.
We refuse that spirit of death in the family in Jesus' name. In Jesus' name.
Nakataa kwa jina la Yesu.
I refuse it in Jesus' name.
Nasimama kuhani wa kanisa na kuomba, nakataa hiyo roho ya msongo wa mawazo kwa damu ya Yesu Kristo.
And I stand in the church of Kuomba, refusing that spirit of stress in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kama Bwana. Tafuta amani na kila mmoja.
Seek peace with everyone.
Amani atafutane kwa msaada, kwa bidii, kwa msamaha.
Seek it with diligence and forgiveness.
Omba mke wako msamaha, omba mume wako msamaha, ili mupate kuishi na amani, na baraka ya Mungu zitakwenda kuajilia.
Ask for your wife forgiveness and your husband, that you can live in peace. And the blessings of the Lord, they will be on you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mama, jua nafasi yako.
The women know your role.
Baba, wewe ndio kichwa cha familia.
Men, you are the head of the house.
Chukua majukumu ya familia.
Take the role and responsibility of the family.
Fanya kazi mwanaume, usikuwe mvivu.
Work and do not be lazy.
Fanya kazi mwanaume, usioe mwanamke uende kupelekea mama yako.
Work.
Fanya kazi.
Do not marry your wife and take them to your parents.
Fanya kazi mwanaume, usioe mwanamke uende kupelekea baba yako akulelee.
Work, do not give the responsibility of your wife to your parents.
Fanya kazi mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio kiongozi wa hiyo familia.
You are the leader of the family.
Timiza majukumu yote. Uwe mwaminifu.
Fulfill your roles. Be faithful.
Hapana kutoka nje ya ndoa.
Don't go outside your marriage.
Mwanaume wengi wanatoka nje ya ndoa.
Many men go outside their marriage.
Fanya kazi kwa bidii na ulinde mke wako na umheshimu.
Work diligently and guard your wife.
Haleluya. Na mama naye usimame kama mama kumheshimu mume wako kwa uvumilivu, kwa upendo na kulea watoto, kufundisha watoto upendo, wampende baba yao na wapende wao kwa wao.
Amen. And a woman stand as a woman and honor your husband with humility, endurance, love, taking care of children, teaching them love, to honor their father and loving each other.
Na Mungu atubariki sote.
And may God bless us all.
Amen.
Amen.
Namaliza.
I have concluded.
Simama tuombe.
Stand, let us pray.
Na kisha tukimaliza kuomba
After prayers,
tutamwalika Sister Esther
we'll welcome Sister Esther
na Dada Mary.
and Sister Mary.
Ana jambo kidogo
They had a brief word that they wanted to share
anatamani kuongea kanisa kama kuelimisha jamii, ila tutawapatia tu kama dakika 10 hivi.
to the church. We'll only give you about 10 minutes.
Mtaturumia na mtatusaidia, tusaidiane.
Forgive us.
Amen.
Amen.
Lakini baada ya hayo